Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. This is Konde Boy and this video for Tanzanians only. Last night I was online, I'm in Joburg and I saw nice studio. Congrats to my brother and his company and whatever. One thing I didn't like, hakuwa kuna sababu yoyote ya kuiattack government ili trend. One more time, there was no point of kuiattack government ili iweze kutrend. You get a point. Hakuwa na sababu yoyote sababu and the next time ukiwa una address vitu vya kitaifa, just make sure kwamba unasema that's my opinion, isionekane kama wasanii wote ndio tunafikiria hivyo au uwezo wote kufikiria umeishia hapo. You get it? We all need arena, kila mtu anajua, lakini we go step by step kwa sababu kuna uhitaji mwingi zaidi. Umeona, maana tuna uhitaji kuliko arena. So ukichunguza vizuri inakupa kind of selfish idea vibe, kwa sababu watu wanahitaji dawa mahospitalini, watu wanahitaji huduma tofauti tofauti, huduma tofauti tofauti mashuleni, watu wanahitaji sehemu, watu wanakesha kwenye mafoleni so that constructions zifanyike. Tunahitaji barabara nyingi zaidi, tunahitaji flyovers nyingi zaidi, kwa sababu watu wakisema leo tunaandaa event hapa watu 20,000 Dar es Salaam, you can't get them together ASAP. Unatakiwa utangaze 6 months watu ndio waweze kuja, na hawezi kuwa watu wa Dar es Salaam. So Dar es Salaam is busy, watu wanatoka mikoani. So hapo unaona kabisa uhitaji roads constructions, unahitaji vitu kama SGR. So as nation we are moving. Ukianza ku compare ourselves to others, you lose already. Winning is a mentality, you understand? So me nadhani we good and we are going together. There is no point of, hakuwa na sababu yoyote ya kuviaddress hivyo vitu. Na why I'm recording this video kwa sababu sitaki inaonekana kama naleta udaku kwa huyu msemaji. I know a lot of artists they cannot say hawawezi kwa sababu zao binafsi, which is I really do appreciate na respect kila mtu's opinions, but sitaki ile kauli ya kuonekana kama samaki akioza mmoja wote wameoza, kwa sababu kwa ninachojua serikali inatubeba wasanii since JPM, umeona bana, hata enzi za Mzee Kikwete weka wasanii pamoja kuwashirikisha katika matukio tofauti tofauti ya serikali. So hii naona kabisa kwamba inaweza karibu mkate hata kwa watu wengine ambao wanapewa favor za kiserikali au wanapewa kazi za kiserikali, wasanii pia. You get it? Kwa sababu tunaona matukio tofauti tofauti ya serikali wasanii wanaenda kuperform na wanapata riziki ikiwemo sisi sote. You get it? So sitaki ile kauli ya kusema samaki akioza mmoja wote wameoza. We still need government na iko hapo mstari wa mbele. You get it? So yeah, we move slowly as a nation, I understand. Kwa sababu hata hivyo viwanja vya mpira ambavyo vinazungumzwa kwa vinafyatuliwa kila siku, tunavyokuwa na matukio yetu ya kimuziki tunafanya kwenye viwanja vya mpira. Hivyo wewe utakuwa shahidi, if you're watching this, wewe ni shahidi, na serikali ndio inatoa permission. I don't know what was the idea, lakini I didn't like that. So sitaki kuonekana kama wasanii wote ndo opinion zetu zimeishia hapo. Really do respect my brother, but this is too personal because commission ya wasanii ikionekana msanii leo anaizungumzia serikali, tunaonekana ni wote. You get it? Yeah, so tuombe, tusishindikize, tusidemand, you get it? Kwa sababu tutambue kwamba kuna makundi tofauti tofauti, ukiachana na kundi letu sisi za wasanii, kuna walemavu, kuna wagonjwa, kuna walimu, kuna watoto wadogo, kuna makundi tofauti tofauti, kuna watu wanataka elimu, tunataka barabara nzuri, kuna miundombinu tofauti tofauti. Government is doing it. Tuendelee kuiomba government yetu vitu vizuri, lakini tusidemand, kwa sababu ukisema serikali inadharau muziki, I don't get idea. Thank you so much. Don't get personal. This is Konde Boy. That's my opinion.